Na tukisonga mbele, familia ya mtoto wa miaka 3 aliyekufa baada ya kupigwa na umeme katika eneo la Kayole, Nairobi, inalilia haki ya mwana wao. Mtoto huyo alipoteza maisha yake baada ya kugusa nyaya zilizokuwa wazi alipokuwa akicheza na watoto wenzake kwenye roshani ya nyumba moja katika ploti wanamoishi. Mtoto huyo alikimbizwa hospitali ya rufaa ya Mama Lucy, lakini ikatangazwa kwamba alikuwa ameshaiaga dunia. Familia yake sasa inataka usimamizi wa ploti kuwajibika kwa kuacha nyaya zilizo wazi hadharani. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hospitali ya Mama Lucy huku kisa hiki kikichunguzwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kutoka kata ndogo ya Njiru.
Nikaitwa na watoto wenzake, wakaniambia mtoto ameanguka chini. Mimi nikakimbia mbio, nikapata mtoto ako chini. Nikakimbia hospitali iko karibu ya East Care. Kufika wakaniambia oksijeni imeisha, nikimbie Mama Lucy. Hapo nikachukua nduthi kufika Mama Lucy. Kupimwa nikaambiwa ametuacha.
Moja. Sasa hatujui hata tutaanza wapi ama tutamalizia wapi. Uchungu iko ni mingi sana. Sasa tungeomba tu venye tunaweza saidiwa tu huyu mtoto apate haki. Juu ni stima tu iko hivyo kwa plot, iko haijafunikwa, iko pale kwa corridor. Sasa watoto wakicheza tu mtoto akakanyanga hiyo waya.